Tumetoka kwenye halmashauri kuu tukiwa watu wamoja. Wale waliodhani kwamba CCM ingesambaratikia hapa wataula wa chuya. Nataka kuwashukuru sana ndugu wajumbe kwa ushirikiano wenu, uelewa wenu na msaada wenu, maana bila ya nyie tusingepata mafanikio kama tuliyoyapata hapa. Tumepokea taarifa ya utekelezaji wa ilani ya mwaka 2010 mpaka 2015 zilizotolewa na serikali zetu mbili. Kwa niaba yenu nataka niwashukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais kwa taarifa nzuri walizozitoa. Wametupatia mabuku makubwa, kila mmoja amepata, lakini wameziwasilisha kwa muktasari. Maana niliogopa kama lile buku lote lile wangeliwasilisha toka ukurasa wa kwanza mpaka mwisho, tungehitaji siku tatu, na ingekuwa hata Balozi Seif Alidi angekuwa hajamaliza. Kwa nawashukuru pia na kuwapongeza kwa uhodari wao wa kuwakilisha taarifa zile. Lakini taarifa zile zinaeleza kitu kimoja kikubwa, kwamba serikali zetu mbili tulizozikabidhi ilani yetu kutekeleza zimefanya kazi iliyotukuka. Ilani imetekelezwa vizuri sana, mambo mengi yamefanyika, yamekamilika, na hata yale ambayo hayajakamilika mengi yako katika mchakato wa utekelezaji, na yale ambayo hayajafanyika kabisa ni machache sana. Kwa hiyo kwa niaba yenu wajumbe wa mkutano mkuu, nataka nizipongeze serikali zetu. Maana mimi hapa nina kofia mbili, mwenyekiti kama mwenyekiti nazipongeza serikali zetu kwa utekelezaji mzuri. Ndugu Pinda, tunakushukuru. Balozi, tunakushukuru sana. Na humu humo na mimi mwenyewe ndo najipongeza hivi. Kuhusu ilani, nawashukuru kwa kukubali kukasimu Halmashauri Kuu ya Taifa ikamilishe kazi hiyo.